Wapendwa katika shamba la Bwana, tuna kila sababu ya kumshukuru Muumbaji wa mbingu na nchi kwa ulinzi na utunzaji ambao ametupatia kwa wakati wote tangu union yetu hii imeanza mpaka kufikia leo. Mimi binafsi napenda kushukuru maofisa wenzangu, wakurugenzi na wafanyakazi wote wa makao makuu ya union hii kwa ushirikiano ambao tumekuwa nao tangu nilipofika hapa mwezi wa 5 mwaka jana, hivyo kuwa nao na furaha tele kwa mwaka huu mmoja na miezi 4. Tumeshuhudia neema na rehema ya Mungu kwa maisha yetu mpaka leo. Mimi binafsi ninamshukuru Mungu kwa utumishi ambao ameniwezesha kuufanya katika union hii. Tumekuwa na ushirikiano mzuri na maofisa wenzangu, wakurugenzi, wafanyakazi wote wa makao makuu ya union yetu hii. Zaidi ya hilo, kumekuwa na ushirikiano mzuri kati ya uongozi na washiriki. Pia ninakiri kwamba kwa miaka yote miwili ya union yetu kazi imekwenda vizuri kwa ushirikiano. Ninawakaribisha katika taarifa hii fupi ya mhazini ambayo itakuwa inaonesha hali ilivyokuwa kwa miaka hii miwili ya kazi, na ninaomba tufuatane mpaka mwisho wa taarifa hii. Lengo ni kutaka kufanya kazi ambayo itasaidia mashirika yote ya kanisa kujitegemea kwa ajili ya kufanya utume ulio bora. Jambo la kwanza ni kuhakikisha kuwa hazina inafanya kazi kwa ushirikiano na idara ya uwakili na kwa kufuata mpango wa kimkakati wa union, kuhakikisha kuwa union ina mkaguzi wa ndani wa mahesabu ya taasisi ambazo hazikaguliwi na shirika letu la ulimwengu ambalo linaitwa GCAS. Pia ni kuhakikisha kuwa taasisi ambazo ziko chini ya union zina wakaguzi wa ndani wa mahesabu ili kuhakikisha mali za kanisa zinatunzwa vizuri. Conference zetu kwa ushirikiano na union zinafanya semina za udhibiti wa ndani wa mali ya Bwana kwa makanisa yote, kwa maana ya kuita wawakilishi maeneo ya semina ili kuhakikisha kunakuwa na uelewa wa namna ya kutunza thamani za kanisa. Kamati mbalimbali za mambo ya fedha zimeundwa na zinafanya kazi kwenye conference zetu na hata baadhi ya taasisi chini ya conference zetu. Njia za utunzaji wa mali za kanisa kwa ngazi za kanisa mahalia zinaendelea kufundishwa na matumizi yake yanatiliwa mkazo na ushawishi ili makanisa yetu yazitumie, na kwa mfano matumizi ya kasiki kwa utunzaji wa fedha.
There's not a friend like the
Mambo yaliyofanyika kwa hii miaka miwili ni kama ifuatavyo. Union inaye mkaguzi wa ndani wa mahesabu ambaye anafanya ukaguzi wa taasisi ambazo haziko chini ya shirika letu la ulimwengu la ukaguzi, na taarifa zake zinafanyiwa kazi kikamilifu, na hata wanaohusika na kazi yake wanajua hili, hasa wale ambao mhazini wa union ameweza kuwatembelea kwa ajili ya kuongea nao na kuwashauri kutokana na ukaguzi uliofanyika. Conference zetu tatu bado zinawatumia wakaguzi mmoja mmoja, wakati conference ya kusini mwa Nyanza yenyewe ina wakaguzi watatu baada ya mkaguzi wao wanne kuchukuliwa na kupewa kazi nyingine. Hii bado ni changamoto kubwa sana kwa kanisa, hasa kupata wakaguzi waaminifu wa kutusaidia kufanya kazi hiyo muhimu. Conference zetu zimefanya semina za udhibiti wa ndani wa mali ya Bwana kwa ushirikiano na Union. Semina hizi zimefanyika kwa uzuri sana kwa conference za Magharibi na ya Kusini mwa Nyanza, na zitaambukizwa kwa conference za Netco na Mara. Kamati za mambo ya fedha zimeundwa kabla ya hii miaka miwili na zinafanya kazi kwa asilimia 100 katika ngazi ya union na conference zetu, na kwa asilimia 75 kwa taasisi chini ya conference zetu kwa maana ya mashule na idara ya afya. Utunzaji bora wa mali ya Bwana umefundishwa vizuri kwa conference moja tu. Njia za utunzaji wa fedha za kanisa zimefundishwa vizuri kwa conference moja. Hii ilikuwa ni juu ya matumizi ya kasiki katika makanisa ya mijini na matumizi ya vitabu kwa makanisa ya vijijini. Katika Kutafuta namna ya kuwasiliana na benki ili fedha zote siku ya Sabato baada ya ibada zipelekwe mahali salama. Kuna mabenki mengine ambayo yatakuwa tayari kufungua milango yao siku ya Sabato baada ya ibada ili fedha zilizokusanywa zipelekwe kwa usalama zaidi. Mambo mengine yaliyofanywa ndani ya miaka hii miwili ni kama ifuatavyo. Union imeendelea kupata hati safi katika ukaguzi wote na hata makonferensi yetu yanaendelea kupata hati safi. Hospitali ya Mwanza imefikia hatua ya ukamilishaji. Sasa tunamiliki shamba la Kabuku tukiwa na vitu vyote vinavyohitajika kisheria baada ya kulifanyia tathmini na mtaalamu wa kazi hiyo na kuliingiza kwenye vitabu, na hivyo kuondokana na maswali ambayo yamekuwa yakiulizwa na wakaguzi mara kwa mara. Na nyumba ya mwalimu mmoja iko katika hatua ya uwezekaji. Maendeleo ya ujenzi katika chuo chetu cha Arusha unatia moyo baada ya kupata mkopo wa masharti nafuu kutoka katika division yetu ya Afrika Mashariki na Kati. Tunashukuru uongozi wa chuo kuendelea kulipa deni hili kwa wakati na kuongeza imani kwa uongozi wa division yetu. Kwa sasa Union inasomesha wanafunzi wa elimu ya juu wapatao 55 katika eneo la division yetu. Tumetoa ufadhili wa semina kwa idara mbalimbali za Union ili kuleta ufanisi wa kazi kwa milioni zaidi ya 100 kama itakavyokuwa kwenye taarifa za idara hizo. Mbali na kutuma fedha ambazo zimekuwa zikitolewa na washiriki kwa ajili ya taasisi ya Heri ifikayo milioni 259, Union imesaidia shule ya uuguzi ya hospitali hiyo kwa shilingi milioni 10 kwa ajili ya kuwezeka madarasa, pamoja na kwamba sio yote. Union imeshiriki kutoa fedha kusaidia ununuaji wa uwanja wa idara ya wanawake huko Singida kwa kiasi cha shilingi milioni 12. Union imeunda kamati ya maendeleo ambayo imefikia hatua ya kutengeneza dodoso ili kusaidia kupata mawazo ya wafanyakazi na washiriki juu ya ni miradi gani kanisa laweza kuanzisha ili kusaidia utegemezaji wa taasisi mbalimbali za kanisa. Pamoja na mafanikio yaliyotajwa hapo juu, kumekuwa na changamoto zifuatazo. Hospitali yetu ya Mwanza inahitaji zaidi ya milioni 800 ili kukamilika na kuanza kazi rasmi. Bado kuna kesi mahakamani Tanga inayohusu sehemu ya eneo la shamba la Kabuku. Wenyeji walivamia na kupanda michungwa na mazao yao mengine ambayo ni ya kudumu. Chuo Kikuu cha Arusha bado kitahitaji fedha zaidi ili kumaliza mradi wa jengo kubwa linaloendelea kujengwa. Union ina upungufu wa wachungaji wapatao zaidi ya 147 na wanatakiwa kupatikana ndani ya miaka 10 kuanzia mwaka jana. Watu wa afya wanahitajika baada ya wachungaji, tena waaminifu kwa ajili ya vituo tunavyovijenga. Miaka 5 ijayo itahitaji semina nyingi sana na elimu juu ya udhibiti wa ndani wa mali ya Bwana ili kuendelea kufanya kazi ya Injili iwe nzuri. Pia kuna changamoto kubwa ya utunzaji na uleaji wa washiriki. Heri Hostel bado ina changamoto kubwa ya kutunza wafanyakazi wenye sifa kwa sababu ya makosa yaliyofanywa kipindi kabla ya hiki kinachomalizika, na pia matatizo yanayoletwa na baadhi ya wafanyakazi hivi sasa, hasa wa kutojali viongozi wa Afrika wenzao. Kuna miradi ambayo ipo inaendelea lakini haina uti wa mgongo wa kuifanya ijiendeshe yenyewe. Mfano wa shule ya Kabuku au shamba la Kabuku ambalo tunakusudia kuwa na shule ya VETA, kuna shule ya Karao na kuna mashule mengine chini ya conference zetu ambayo hayafanyi vizuri. Mkaguzi mmoja hatoshi kwa conference moja, hasa kipindi hiki cha ujanja mwingi ambacho tumeshuhudia vituko vingi vya upotevu wa pesa kwa ngazi ya makanisa mahalia. Mipango kwa miaka 5 ijayo: kujaribu kutafuta wafadhili na mipango yetu mingine ili kusaidia kukamilisha hospitali ya Mwanza ili na vyuo vyake vianze. Kuhakikisha kesi ya Kabuku inafikia mwisho, isiendelee kula hela za kanisa.
Kuendelea kutoa ushauri na misaada ya hali na mali pale panapowezekana ili chuo chetu kimalize jengo lake litakalovutia hata masomo ya nyanja zingine. Kupanga mpango wa mapato na matumizi, yani bajeti, utakaosaidia kuendelea kusomesha watumishi zaidi kutokana na mapato ya kanisa. Kuendelea kutoa semina zaidi ya udhibiti wa ndani wa mali ya Bwana kwa conference zetu ambazo hazijafanya kwa ufanisi zaidi, na pia kutengeneza na kuongeza makabrasha ya kufundishia kuanzia bima mpaka utunzaji wa samani na vitabu vya mahesabu pamoja na stakabadhi zote. Kuhakikisha kuwa conference zetu zina wakaguzi wa kutosha na wengine ambao watasaidia kuzuia fedha nyingi zinazopotea makanisani na kwa migawanyo isiyo sahihi kwa makanisa ya vijijini. Kuhakikisha madeni yote yanakusanywa kwa wakati kutoka taasisi za chini ya union. Mambo mengine yote yatakayofanywa yatazingatia kilichotajwa kwenye mpango wa kimkakati, yani strategic plans na financial resources wa union yetu kuanzia 2013 mpaka 2017. Taarifa ifuatayo inaonyesha hali ya kifedha kwa njia ya vielelezo na ni katika kipindi cha mwezi wa saba mwaka jana tukilinganisha na mwezi wa saba mwaka huu. Kielelezo kinachoonekana katika kiambaza kwa sasa kinaonesha receivables na payables. Rangi nyekundu inaonesha payables, rangi ya blue inaonesha receivables. Na hii ni mlinganisho kati ya tunachodai na tunachodaiwa mwaka huu wa 2014 na mwaka wa 2015. Kielelezo kilicho kwenye kiambaza kwa sasa kinaonesha current assets na current liabilities. Hii ina maana kwamba thamani za muda mfupi na kinachohitajika kulipwa au kufanywa kwa muda mfupi huo huo. Kwa hiyo ukiangalia hapo unaona kabisa kwamba current assets au thamani tulizonazo za muda mfupi tunazo kiasi cha kutosha kuweza kulipa madeni au kulipa kile kinachodaiwa kwa muda mfupi au kwa muda wa mwaka mmoja wa fedha. Katika mwaka 2014, kwa kuangalia kielelezo hicho hicho, uwezo wa kulipa kile ambacho shirika linadaiwa kwa muda mfupi ilikuwa kila shilingi moja na senti 43 kwa kila shilingi tuliokuwa tunadaiwa, lakini katika kipindi cha mwaka huu uwezo huo ulikuwa na kufikia shilingi 2 na senti 18 kwa kila shilingi moja tunayodaiwa. Huu sio muonekano mbaya hasa kwa mwaka huu, kwani ikitokea kwamba tunatakiwa kulipa tutaweza kubaki na kitu cha kufanyia kazi ya Baba. Na kielelezo kinachoonekana kwa sasa kinaonesha mtaji halisi ukilinganishwa na mtaji unaopendekezwa, yani actual working capital ikilinganishwa na recommended working capital. Na ukiangalia hapo utaona kwamba katika mwaka 2014 mtaji halisi ulikuwa asilimia 115.5 na kumekuwa na ongezeko mwaka huu la asilimia 175.5 na kufikia kiasi cha asilimia 318.3. Hali hii inaonekana kuwa njema, lakini mtaji huo umefungwa kwenye fedha tunayodai kwa taasisi za chini ya union, hivyo kutokuwa na fedha taslimu kwa shughuli za union. Kielelezo kinachofuata kinaonesha zaka kwa miaka miwili kama inavyooneshwa katika kila conference. Kwa ukiangalia utaona ukuaji umekuwepo, lakini umekuwa si mkubwa sana kama inavyoonekana. Kwa mfano, South Nyanza inaonekana imekuwa, lakini kuna namna ya kulingana kati ya mwaka 2015 na mwaka 2014. Hali kadhalika Netco nayo inaonekana kuwa ukuaji upo, lakini kupishana ni kudogo. Unapotazama tarakimu kwa makini, ukuaji haukuwa wa juu sana, pamoja na kwamba idara ya uwakili imetoa semina zinazoridhisha kwa kipindi chote cha miaka hiyo miwili. Kazi ya ziada inahitajika ili kubadilisha hali hii. Ukuaji wa idadi ya washiriki hauendani na uaminifu wetu kwa Mungu wetu.
Kielelezo kinachoonekana kwa sasa kinaonyesha utoaji wa sadaka kama inavyoonyeshwa katika kila conference. Ukiangalia inaonekana kupishana kuliko kuzuri kwa kuonyesha kwamba utoaji wa sadaka umekuwa kiasi fulani. Ukiangalia kuna tofauti kidogo. Mara Conference ukuaji sio mzuri wa utoaji sadaka. Conference ya Magharibi mwa Tanzania mwaka wa 2014 ukuaji haukuwa mzuri, lakini kuna ongezeko linaloonekana kama kielelezo kinavyoonyesha. Kwa mtazamo wa jumla, sadaka ilikuwa na ukuaji mzuri kulinganisha na zaka, lakini unapoenda kwa ndani zaidi utaona kuwa sadaka ilikuwa asilimia 39.97 ya zaka yote katika mwaka 2014 na 37.45 kwa mwaka 2015. Hili ni jambo linalohitaji bidii ya kuwalisha washiriki kiroho na kuwajulisha umuhimu wa sadaka. Uwezo wa kujitegemea unaonekana sasa katika kielelezo kinachoonekana hivi sasa. Maana yake ni kwamba tunalinganisha mapato na msaada tulioupokea. Picha hii inaonyesha uwezo wa union wa kujitegemea kwa mwaka 2014 ilikuwa ni asilimia 100, lakini katika mwaka 2015 tumeweza kujitegemea kwa asilimia 90. Kwa nini? Ni kwa sababu tulipokea kiasi cha shilingi milioni 129.3 kutoka division yetu kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Kwa hivyo ile asilimia 10 tulipata kutoka division yetu. Kielelezo kinachoonekana sasa kinaonyesha jumla ya matumizi yote yakilinganishwa na pato lote. Total expense compared to total end income. Kiangalia mwaka 2014 matumizi yote yalikuwa asilimia 75 yakilinganishwa na mapato kwa mwaka 2014 na asilimia 71 kwa mwaka huu mpaka mwezi wa saba. Picha hii inaonyesha kuwa tumeweza kuishi ndani ya uwezo wetu. Kielelezo kinachofuata kinaonyesha matumizi ya wafanyakazi yakilinganishwa na zaka inayobaki union. Maana tunajua kwamba zaka inapokuja na sisi kama union hutoa zaka kwenda division. Kwa hivyo hii ni kulinganisha matumizi ya wafanyakazi yakilinganishwa na zaka inayobaki hapa union. Ukiangalia utaona kwamba mapato ya zaka inayobaki hapa union yanaonyeshwa na rangi nyekundu na matumizi yanaonyeshwa na rangi ya bluu. Ukiangalia kwa makini, zaka inayobaki union kwa miaka hiyo miwili inapishana kidogo sana, lakini ofisi imejitahidi kuhakikisha kuwa matumizi ya wafanyakazi hayachukui fedha yote ili ifanye kazi ya Injili. Hii ndiyo sababu matumizi hayo yamepungua kutoka asilimia 74 mwaka jana na kufikia asilimia 53 mwaka huu. Kwa kawaida tunatakiwa tusivuke asilimia 50 ili tuweze kuwa na uwezo wa kujiendesha na kufanya kazi kila mwaka wa fedha bila kuhitaji msaada kutoka mahali pengine. Pia asilimia ya kile kinachodaiwa na union kikilinganishwa na jumla ya thamani zote baada ya kutoa uchakavu kwa mwaka 2014 mwezi wa saba ilikuwa ni asilimia 38 na mwaka huu kipindi hicho hicho ni asilimia 47. Hii haipaswi kukua bali kupungua, ingawaje haiwezi kuisha kabisa. Halafu asilimia ya vifaa na samani zisizohamishika baada ya kutoa uchakavu kulinganisha na samani zote baada ya kuondoa uchakavu ni asilimia 36 kwa mwaka jana na asilimia 32 kwa mwaka huu mpaka mwezi wa saba. Hii inaonyesha kuwa thamani kubwa iko katika samani za muda mfupi zinazoweza kubadilishwa na kuwa fedha. Asilimia ya kile tunachodaiwa ni 51 kwa mwaka jana na 50 kwa mwaka huu kulinganisha na samani zote zinazomilikiwa na union yetu. Kwa lugha nyingine ni kwamba nusu ya samani zote si mali ya union bali ni za division na taasisi zingine chini yake. Huu ndio mwisho wa taarifa ya mhazini wa union yetu. Ninawashukuru sana kwa usikivu wenu. Kama tulivyofanya kazi kwa ushirikiano na kwa kusaidiana hata kwa mashauriano, Mungu atusaidie. Wale watakaochaguliwa na mkutano huu mkuu Tuwape ushirikiano kama tuliowapatia wale wanaomaliza muda wao, na mwisho wa siku lengo letu liwe ni kuifanya kazi ya Baba vizuri, ili hatimaye Bwana kwa neema yake na huruma zake atupatie nafasi ya kuingia makao ya milele. Bwana awabariki kwa jina la Yesu, amina.